Anachodai yeye ni kwamba ni masuala ya madai. Lakini kwa mfano jana Mheshimiwa Lissu alipokamatwa hakujua anakamatiwa nini, na inawezekana mpaka sasa hivi bado hajajua alichokamatiwa ni nini. Kwa ni wakati gani ambapo spika anajua kwamba mbunge anapokamatwa ni madai au ni jinai? Na ndio maana kwenye mabunge mengine yote duniani utaratibu ni kwamba lazima utoe notice kwa spika ili jeshi la polisi liseme kama tunataka kumkamata mbunge wako kwa madai haya au kwa jinai hii. Kwa hiyo kimsingi, kwa msimamo wetu sisi kama mnavyotuona ni kwamba spika ameenda, naibu spika ameenda kinyume na ulinzi wa hadhi ya bunge.
Nyie ni mashuhuda wa mabunge matatu, toka bunge la marehemu Sitta, bunge la Mama Makinda na hili bunge ambalo liko chini ya Ndugai. Ni kwamba kwa kadiri ambavyo siku zinaenda tokea Ndugai na msaidizi wake Bibi Tulia wamepata dhamana ya bunge hili, hadhi imekwisha, kanuni za bunge hazizingatiwi, sheria za haki na madaraka ya bunge hazizingatiwi. Matokeo yake ni kwamba huu muhimili ambao una jukumu kubwa la kuisimamia serikali kwa niaba ya wananchi inakosa nguvu kwa kiwango ambacho sasa inaweza kujikuta kwamba wabunge mmoja mmoja wanashindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, kwa sababu wanajua kumbe wakitekeleza majukumu yao zile kinga ambazo ziko kisheria, viongozi ambao tunatarajia watulinde kisheria hawafanyi hivyo. Sasa dhana nzima ya uwakilishi kusimamia serikali inazidi kuyeyuka kwa kadiri siku ambavyo zinaenda. Kama tunakuwa na spika ama naibu spika, sababu ndo amekalia kiti cha spika sasa hivi, ambaye kwa ruling yake anatoa uhalali kwa jeshi la polisi kuja kukamata wabunge wakati wowote kipindi ambacho vikao vya bunge vinaendelea. Sasa tutajiuliza, hili jeshi la polisi ambalo tumeona trend ya kiwango kikubwa sana ya kuvunja sheria na kutumia ubabe badala ya taratibu, kama inaanza kupewa meno hivi ya taratibu wa hili bunge ama dalili zote za bunge letu kuendelea kuwa kibogoyo zinazidi kudhihirika. Tunaamini spika mwenyewe mwenye hichi kiti Ndugai ama anatusikiliza, na kesho hili swala halijaisha, tutasema tena kesho, tukiamini atakayekuwa kwenye kiti akiwa tofauti na huyu labda atakuja na ruling ambayo ina akili kidogo. Tumetoka kuprotest kwa sababu hatujaridhika na kile alichokisema. Kesho atakayesimama tutamwambia, akija na majibu hayo tutaongea hili swala mpaka spika mwenyewe ajibu. Sasa spika akijibu ndio tutajua okay, kumbe sasa mhimili wa bunge umekuwa compromised rasmi, tutajua tunapambanaje kuanzia hapo.
Mimi ninavyoona, naibu spika, mnajua anatuangaliaje sisi wabunge upinzani. Muonekano wake yeye kwetu sisi anatuangalia kama watu ambao hatustahiki haki. Hatustahiki hata haki ya kuomba mwongozo kwa jambo ambalo ni haki yetu kisheria. Hili jambo toka jana mheshimiwa amelitakia mwongozo pale, tunanyimwa. Lakini tunachosema ni kwamba kwa sababu tunajua bunge lina heshima yake na lina hadhi na lina haki na kinga yake, hatuwezi kukubali naibu spika aendelee kutufanya sisi kwamba hatuna haki hata zile haki ambazo tunastahiki nazo. Kwa hivyo aendelee kutufanyia ubabe sisi, lakini sisi hatutakubaliana na ubabe wake, kwa sababu tunajua yeye sio kiongozi wa bunge hili. Yeye ni mtu wa pili, yuko top wa hili bunge, na sisi najua anatusikia na kesho tunaendelea. Ninachosema ni kwamba ikiwa nchi hii wanaodhaniwa wanauza madawa ya kulevya wanapelekewa barua za heshima, kesho njoni polisi, na wanabembelezwa, wanaenda na magari mazuri mazuri. Wabunge wa wananchi, wachaguliwa wananchi, wanavunjiwa heshima kuja kukamatwa hapa kama vibaka. Haiwezi kukubalika hii, haiwezi kukubalika kabisa. Lazima sisi tunatambua haki zetu na tunahakikisha tunasimamia haki zetu, ama sisi ama Tulia, lakini hatutakubali.